Safari ya Musa kuwavusha Wanaisraeli kutokea nchi ya ahadi, marudio akayafanya Djigui Diarra. Na awamu hii wana wa jangwani wakavushwa na wasipate chochote, bali washangae mabaruti na hila za warusha mipira. Tena kwa nyama za macho yetu tukamshuhudia babu wa Tunisia akilia machozi ya uchungu mithili ya mtoto aliyempoteza mamaye. Kofia pana jeusi alikutosha kusitiri huzuni yake. Mpaka sasa bado tunajiuliza ni kwa nini mlitufanya tukesha usiku wa manane kumsubiri binamu wa Fantana. Azizi, mpaka leo haujauheshimu usingizi wetu, ukatufanya tumdharau fei wetu. Pale Chamanzi pana kesi ya kujibu, ni kwa nini palifanya tuchelewe kumkumbuka Iniesta na Xavi enzi zile. Muda na shua, shikamooni wazee wakubwa. Kama hamtojali, naomba tuache kumfananisha Mwamnyeto na Magwaya. Tukishindwa hapo ni sawa na kushindwa kumtofautisha mtu na andazi. Na Yanga mkanikumbusha fainali ya kombe la dunia pale nchini Qatar, pale ambapo Ufaransa ilifeli kuchukua kombe hilo. Rais yalimfika, machozi yakamjaa, ila huyu rais wa pale Karume yeye aliwavalisha medali huku akicheka. Mbaya zaidi utasikia eti na yeye ameumia Yanga kutochukua kombe. Bongo kwa unafiki ni namba moja. Kama unajihisi ulishawahi kuifanya kazi ngumu, basi wewe hujawahi kuifanya kazi ngumu. Sasa anza kumfikiria yule aliyekuwa akianzisha mada kwenye ndege ambayo anarudia nayo Dar es Salaam. Kazi ni nzito haswa. Na kwa hakika machozi yangu yako kwa wale wasemaji, kiko wapi? Sasa jiji litapoa na medali bila kombe ni sawa na ihirizi. Nyie mliokuwa mkiwacheka wana Simba kufa kiume kunafananaje? Mmejua kunafananaje? Yanga mkatufanya tujue umuhimu wa kuingia kwenye UE ukiwa na coursework kubwa. Yanga mkatufanya tupate ugumu kuwafundisha dada zenu ni kwa nini Yanga mmeshinda lakini hamjachukua kombe. Hakika hongereni sana Yanga, hakuna tunachowadai. Karibuni kwa vibonde wenu, karibuni kukipiga na Azam.